Tupatane na timu ile itakuja from the other side.
Zaidi ya wavulana na wasichana 400 wanashiriki katika kambi ya michezo ya Kenya Academy of Sports huko Kisumu, huku akademi ikiendelea na jukumu lake la kunasa na kukuza vipaji vya vijana kote nchini. Kambi hiyo inayodumu kwa siku 10 ina wavulana 206 wanaokaa katika shule ya sekondari ya wavulana ya Kisumu, huku wasichana wakiwa katika kambi ya St. Teresa's. Wanafunzi wanapokea mafunzo ya soka, mpira wa wavu, mpira wa vikapu, kuogelea, tenisi na raga.
I was chosen for this camp and I'm so excited and I'm so delighted because this is something that is really going to help me improve my skills.
I see sports going far in Kenya, and we will really, really, really be somewhere in top in the world in future.
Really appreciate the government for supporting your talents like us students so that we can show our skills.
Main objective of this camp is to develop the pathway so that we can have it. And some of them are still in the school, which is a very good plus for them for January, so that they'll have a very big impact for their schools when they go back.
It's good to balance them. At least at the end of the day, if you do some book work, at the same time you do some sports, you never know. Maybe the sports is where you can achieve some of the, you can, your life.
Klabu ya Gor Mahia ime